Successful people go through challenges in equal measure. Successful people go through challenges in equal measure. Kwa sababu challenges wanazozipitia, ukiambiwa zichukue siku ya leo, hautaweza. Kwa hivyo ni kumaanisha Mungu hata hawezi kushinda akiinua mtu ambaye hayuko ready for challenges.
Hello and praise the Lord. Welcome to Kingdom Gospel TV, your home for the gospel. The platform is dedicated to promoting the message of Jesus Christ, strengthening faith, reaching lives across nations with the love and the truth of God. Here on Kingdom Gospel TV, you will receive powerful sermons, biblical teachings, prayer sessions, worship, gospel music, Christian testimonies, revival meetings, church services, and messages of hope and encouragement. Our desire is simple: to use this platform to help people discover the love of God, grow deeper in their relationship with Jesus Christ, and be encouraged in their faith walk. Whether you're watching from your home, your workplace, traveling, or joining us from anywhere around the world, we believe that God has a word for you. You may be going through a difficult season. You may be trusting God for a breakthrough, healing, restoration, provision, direction, or a family situation. Whatever you're facing, remember that God is faithful and is still working. At Kingdom Gospel TV, we believe in the power of prayer. Do you have a prayer request? We invite you to leave in the comment section and share what you're trusting God for. Let us stand with each other. Your request will also be used to encourage others who is going through a similar situation. When God answers your prayer, come back and share your praise report with us. Tell us whether God has done it in your life. Your testimony could become a source of hope and encouragement to someone still waiting for their own breakthrough. So don't just watch, participate, pray, encourage, and testify on the comment section below and help others to also be blessed. Our mission is to proclaim the gospel, strengthen believers, support existing Christian ministries and platforms, and take the message of Jesus Christ to the nations. However, we have a copyright notice. Kingdom Gospel TV does not claim ownership of third-party sermons, music, worship, or any other content shared on this platform. Our aim is to support existing gospel ministries by helping share the content and message with a wider audience. All rights will remain with the respective owners. If you have any copyright concerns regarding content featured on this platform, please contact Kingdom Gospel TV directly. And this ministry is a blessing to you, and I encourage you to subscribe to Kingdom Gospel TV. Turn on the notification button so that you never miss any new sermon, prayer, worship, testimony, or gospel program. Remember to comment, share with your family, friends, church community, and anyone who might need encouragement. Please share and help reach another person. Pray and strengthen someone. Testify to give hope to someone, and make every message of Christ make an eternal difference. Thank you for being part of the Kingdom Gospel TV. Subscribe today, leave your prayer request in the comment section, share your praise report, and join us as we spread the gospel of Jesus Christ. God bless you and welcome to Kingdom Gospel TV.
Rising above challenges. Naamini jambo moja kubwa limezuilia watu wengi kufanyika kile Mungu alikusudia wafanyike, ni kwa sababu hawajaweza kuinuka juu ya changamoto wanazozipitia ama zinazowakumba katika maisha. Lakini ningetaka niweze kujibu swali moja ambalo pengine unaweza kujiuliza wakati mwingi ya kwamba lazima nipitie changamoto. Ningetaka kusema ya kwamba challenges are part of life. Changamoto ni sehemu ya maisha. Na kwa hivyo kama unaona kama challenges ni strange, let me tell you, challenges are part of life. Ningetaka tusome katika kitabu cha Yohana, John 16:33. The Bible says, I have told you these things so that in me You may have peace. In this world you'll have trouble, but take heart, I have overcome the world. Jesus said when he was leaving his disciples, he told them, I have told you these things so that you in me you may have peace. In this world you'll have trouble, but take heart, I have overcome the world. Yesu akiwaacha wanafunzi wake aliwaambia, in this world you'll have trouble. Hakuwaficha. Hakuambia kwamba because I am living, because the Holy Spirit will come, life is going to be smooth, it is going to be bread and butter. Aliwaambia, in this world you'll have trouble. But akawaambia, take heart, I have overcome the world. And because I have overcome the world, you shall also overcome. Praise the name of the living God. There are a number of statements here I would like to make about challenges. Number one, challenges are what make life. And overcoming them is what makes life interesting. That means life is made of challenges. And overcoming them is what makes life interesting. That means life is not interesting without challenges. Just imagine life without a challenge. It's not interesting. Praise the name of the living God. Hallelujah. Life haina challenge, haina shida yoyote, ni kukaa tu, mambo yote yako sawa, mambo yote ni mazuri. Life without challenges ingekuwa namna gani? Haingekuwa interesting. Kile huwa kinafanya maisha iwe interesting ni challenges. Praise the name of the living God. Na hivyo ndivyo Mungu alifanya maisha yawe. Mungu alifanya maisha yawe na challenges ndio yawe interesting. In fact, ukifikiria some of the innovations mwanadamu amefanya kutoka pale mwanzo mpaka sasa, utaona ya kwamba he has made life so interesting, but the innovations have come through challenges. Praise the name of the living God. Wakati Mungu aliweka mwanadamu hapa duniani, hakumpatia mavuli, lakini alikuwa anajua kutanyesha. So alikuwa anajua mwanadamu akipigwa na mvua, hiyo ita make life interesting wakati anapambana na hiyo challenge ya kutengeneza mavuli. Wakati anatembea long distance anachoka, it will be interesting. Anajaribu baiskeli, anajaribu gari, anajaribu gari ya moshi, baadaye anatengeneza ndege. And let me tell you, there is enough potential in you to overcome every challenge that comes on your way. Praise the name of the living God. Hallelujah. So life is interesting because of challenges. The key to life then is accepting challenges. When you stop, you are dead. The key to this life is accepting challenges. Once you stop, you are dead. The minute mtu ataanza kufikiria ya kwamba I don't want any more challenges, you are dead. And that is why there are many people who are suicidal today. Kuna watu wengi wanatamani kifo. Kuna watu wengi wanachoka na maisha. Kuna watu wengi wanasema afadhali singekuwa ninaishi. Kwa sababu gani? They have stopped thinking about challenges. The key to life is challenges. Na wengine wamefunga mlango ya challenges. Wanataka kusema I don't want any challenge in my life. Then you are as good as dead. Because the key to this life, the key to life is accepting. Kama unataka kuishi maisha mazuri dunia hii, accept challenges. Bwana apewe sifa. Ukitaka kuishi maisha mazuri dunia hii, fanya nini? Accept that challenges are part of life. Wewe utaishi vizuri. Lakini mtu yule anasema sitaki, yani unaangalia changamoto, oh hii ni shida, oh hii ni shida, wewe unataka kukufa. Because hii dunia ni ya challenges. Yesu mwenyewe alisema in this world you'll have many troubles. So the minute you say I don't want challenges, you are as good as dead. You have stopped living in this world because it is a world where people meet with the challenges and overcome them. Praise the name of the living God. Wakati Mungu alikuumba, alikucustomize for challenges. Praise the name of the living God. You are as strong as what you have gone through.
Your inner strength is manifested in challenges. You are as strong as what you have gone through. The Bible says in Proverbs 24 and verse 10. Proverbs 24 and verse 10 inasemaje? Inasema, if you falter in times of trouble, how small is your strength? Ukizimia wakati wa shida, nguvu yako ni kidogo. That means you are as strong as what you have gone through. Mtu anaweza kujipima strength yake na mambo yale yamepitia. God is looking for people who are ready for challenges. Because this world sasa inafika mahali teknolojia itashindwa, wanasayansi watashindwa, wenye hekima watashindwa, hekima ya wenye hekima itafika mwisho. Hii dunia inaenda kufika hapo, na Mungu anatayarisha watu wake ambao wataangalia hizo challenges zote, watasema, my God can make a way where there is no way. Praise the name of the living God. God is raising the church now to give the world hope in God. Hallelujah. Number 4. When you say it's hard, it actually means I am not strong for it. Wakati unasema jambo lote ni ngumu, unasema I am not strong for this one. So every time you confess something is hard, you are simply saying, I am not strong enough for it. Even your calling, even in family life, even in business, even in career, whenever you confess ya kwamba it's hard, let me tell you, it's not hard because there are other people who went through the same. Kuna watu wengine hiyo njia unasema ni ngumu. Kuna watu walipitia pale, they came out with a testimony. So it is not hard. It is you who is not equal to the challenge. You are not strong enough. It is not the challenge, it is you. The problem is not the challenge. The problem is you. You are not strong enough because there are other people who went through the same challenge and they overcame. Praise the name of the living God. Sijui ni jambo gani siku ya leo unasema, hii ni ngumu sana katika maisha yangu. I am not equal to this. This is a big challenge in my life. I want to assure you, kuna watu wengine walipitia tu hapo na wakavuka ng'ambo ile ingine. Kuna watu walipitia a stormy marriage. And after going through a stormy marriage, wakalea watoto, watoto wao wakawa watu wakubwa, na hiyo ndoa baadaye ikasimama. There are people who went through a stormy business. Biashara ambayo ilikuwa na madeni inakaa kama inakwisha, na baadaye walisimama na biashara yao ikainuka na wakaendelea kimaisha. So when you are saying it's hard, kuna watu walikuwa na watoto wabaya kuliko wako, lakini wakasimama mpaka watoto wao wakabadilika. Kuna mtu alikuwa na mzee mbaya kuliko huyo wako. Wache huyo wako anafanya dhambi na anakujanga kanisani, ako afadhali. Wache huyo anafanya dhambi na hakupigi. Kuna watu wamekuwa na more stormy marriages, lakini walisimama na wakaona ushindi wa Bwana. Praise the name of the living God. So when you are saying it's hard, you are saying I'm not strong enough. It's not the challenge, it's you who is the problem. Receive more strength in the mighty name of Jesus Christ, and you shall overcome. Because Jesus overcame, you shall overcome in Jesus' name. Praise the name of the living God. The pain you feel today is the strength you feel tomorrow. For every challenge encountered, there is opportunity of becoming stronger and for growth. Ukisikia mambo mengine confession watu huwa wanafanya ati zilifanya mtu alie, zilifanya mtu hakulala. Hata Mungu akiwa mbinguni anakushangaa. Alishangaa Jeremiah sana. Akauliza Jeremiah, na vile nimekuita na mwito mkubwa, unakwazwa na watu wa miguu. Na je, watu wa farasi wakija, unakwazwa na nchi tambarare? Na je, ukiingia katika vichaka vya Jorodani utasema nini? Unakwazwa kwa sababu umeinukiwa na watu huwajui. Ndugu zako wenyewe mumezaliwa pamoja, wanakupangia mabaya. Wewe wacha mchezo. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. God is looking for strong people in the face of difficulties.
Sio watu wa kuyeyushwa na shida dogo dogo, hapana, watu ambao they have a vigorous mind. Praise the name of the living God. Ya kwamba challenge inakuja, wanakaa chini, wanafikiria, wanapata njia. Jina la Bwana ipewe sifa. Tuko na cases nyingi in our time because of depression. Many people are depressed. Lakini kile kinafanya wawe na depression because they don't have a vigorous mind. Mawazo yao haina misuli. Wanakutwa na shida kidogo, hiyo shida inawamaliza, inawafanya hawawezi kufanya chochote katika maisha yao, kwa sababu pengine amepoteza kazi, pengine amesikia, maybe umesikia tu ripoti your husband alionekana mwanamke mwingine. Hiyo inakufanya ukonde na siku tatu. 3 days imekuwa enough upoteze kilo 10, na yeye anakula nyama, anaendelea kunona, ni wewe unakonda peke yako. Si ujipange useme anadikwe higa wiki ino nani, sita fast wiki hii, hii wiki nitakula kwanza na niwe na amani. Nikienda mbele za Bwana nitaenda kama mtu ambaye haendi kwa kuogopa, hapana, anaenda kwa imani. Praise the name of the living God. Watu wengine hamjakuwa hardened. Mimi nashukuru Mungu aliona huyu kijana, ule mtu nimemuita naye, wacha apelekwe kazi ya uaskari. Unajua kazi ya uaskari ukiwa recruit ni ya kufanywa tu. Mungu aliona ni hardened tu. Because mimi nilikuwa soft soft. Na Mungu alijua ile mambo niko mbele yangu singeweza kupitia. Sasa kazi ya askari training inakuanga gumu. Mnaendaga kuchukua chakula, mnachukulia chakula hapo. Hakuna ukaa kwa kiti, mnapitia hapa kuna chuma, ukifika pale unaweka sahani chini. Kama umekula ugali kuota unatupa yote. Na hawajali. Wanakufundisha kuwa mtu ambaye kukiwa na shida unaweza kula na 5 minutes. Ngoja hivyo unasemaga mimi unajua ndio takula na ihenya, siwezage kukula haraka. Mimi nipatie chakula na malizanga mbele ya watu wale wengine. Na bado niko spiritual. Unajua kuna watu wanafikiria ati kula pole pole ni kiroho. Hakuna, ni ku waste time. Sio kuwa spiritual. Bwana asifiwe sana. Tunaamushwa asubuhi, unaamushwa unakimbia. Siku moja nilijificha kukimbia kwa wardrobe. Wacha tukutane na jamaa moja alikuwa na train, alikuwa anaitwa Mawo. Yeye mkikutana ni vita. Wacha nikimbizwe kwa kichaka. Wacha kahasho ianze kuuma. Unaishikilia hivi na bado unakimbia. Hey, wacha tena tuende kwa kiwanja. Hii attention and stand at ease. Mtu anasema attention and stand at ease. Squad carry on. Squad carry on ni kumaanisha endelea. Tulikuwa na mwalimu mmoja alikuwa mebaba, alikuwa anakuja na miraa. Akiwaambia squad carry on, anaanza kula miraa na anaangalia kama mguu inakuja 90 degrees. Unapiga suruali inararuka hapa katikati na hauwezi kusimama. Jaribu kusimama. Ukisema uko mgonjwa, unaambiwa uende hospitali, daktari anakuambia off. Off ya recruit ni kubeba mawe lori moja, unatoa pale unapeleka pale. Ukimaliza kuipeleka pale, unaitoa pale, unairudisha mahali uliitoa, mpaka siku inakwisha. So unaona afadhali kukosa kuwa mgonjwa, hata kama wewe ni mgonjwa. Wacha hii malingalingi mko naye ati ukiwa na homa kidogo, najua leo nilikuwa na homa sikuweza kuamuka. Wacha hiyo mchezo. Mimi nahubiringi hapa nikiwa mgonjwa kwa sababu ya training ambayo nilipitia. Sisikii vizuri lakini kazi lazima nifanye. Kuna watu difficulties kidogo zikija, you become bogus. You become useless. Kwa sababu you are as strong as what you have gone through. Successful people go through challenges in equal measure. Successful people go through challenges in equal measure. Kwa sababu challenges wanazozipitia, ukiambiwa zichukue siku ya leo, hautaweza. Kwa hivyo ni kumaanisha Mungu hata hawezi kushinda akiinua mtu ambaye hayuko ready for challenges. Ndiposa Mungu alikuwa anaita Joshua.
Anampatia position ya Moses. Amemuinua, amempatia position ya Moses. Lakini anamwambia Joshua, you must be strong. You must be courageous. Unafikiria kwa nini Joshua anaambiwa hivyo? Ni kwa sababu Mungu anajua this position I'm giving you, it is not bread and butter. It is not for feeble people. Success is not for feeble people. Ushindi sio watu wadhaifu. Hapana, ni wa watu strong. So Mungu anamwambia Joshua, you must be strong. This position is not for weaklings. You must be strong. You must be courageous. There are things in life, if you are to succeed, you face them courageously. Unaangalia mambo mengine, unapasua bila uoga, kwa sababu unajua ya kwamba hapa nisipopasua basi lazima nikubaliane na failure. Praise the name of the living God. Hallelujah. Are you strong? How strong are you? You are as strong as what you go through. Kama kuna mambo unashindwa kupitia katika maisha yako, you can be able to measure your strength. Proverbs 24:10, if you falter in the time of trouble, how little is your strength? You measure your strength by what you are able to withstand and go through. Those sleepless nights, those tears you cry alone, just ask yourself, why do you cry? Because some of the things that make you cry, they are not supposed to make you cry. And when you cry, you disqualify yourself. Kwa sababu Mungu anaona huyu kama analia. Mungu anaambia Jeremiah, unakwazwa na watu wa miguu, unakwazwa katika nchi tambarare. Wewe unajua hii calling yako ya unabii itakuingiza katika shida kubwa sana. Are you ready? Huh? Ndio nitakufanya nabii mkubwa. But are you ready? Challenges zile zitakuja mpaka watu wa jamii yako wenyewe watakukataa, watakuinukia. Na yenyewe utaangalia Jeremiah, kuna wakati alikuwa anatabiri, baadaye anashikwa anawekwa kwa shimo ambalo limejaa matope baada ya kutoa unabii. Sasa kama mtu hayuko ready for challenges, Mungu anakuangalia anasema, hiyo anointing unataka, zile shida na challenges utakutana nazo, you are not ready for them. Watu wale Mungu alitilia anointing. Hebu tusome kidogo juu ya Paul katika kitabu cha 2 Timothy chapter 4. Okay, wacha nianze tu verse 9. 2 Timothy 4:9. Do your best to come to me quickly, for Demas, because he loved this world, has deserted me and has gone to Thessalonica. Crescens has gone to Galatia, and Titus to Dalmatia. Only Luke is with me. Get Mark and bring him with you, because he is helpful to me in ministry. I sent Tychicus to Ephesus. When you come, bring the cloak that I left with Carpus at Troas, and my scrolls, especially the parchments. Verse 14, Alexander, the metalworker, did me a great deal of harm. The Lord will repay him for what he has done. You too should be on your guard against him, because he strongly opposed our message. At my first defense, no one came to my support, but everyone deserted me. May it not be held against them. But the Lord stood at my side and gave me strength, so that through me the message might be fully proclaimed, and all the Gentiles might hear it. And I was delivered from the lion's mouth. The Lord will rescue me from every evil attack and will bring me safely to his heavenly kingdom. To him be glory forever and ever. Amen. Bwana apewe sifa. Here we are reading about one of the successful apostles in the Bible, Apostle Paul. But we are seeing that his success did not come without challenges. Sometimes we'd like to succeed. We'd like to be like one of the successful preachers, business person, politician, maybe somebody in our career, in our profession. But little do we know about what they went through for them to get where we admire. Mtu kama Paul anasema mambo mengi hapa. Anasema kuna watu wameniwacha. Wengine nimekuwa na wao wame backslide, wamerudi kwa dunia. Anasema sasa ni Luke peke yake ako pamoja na mimi. Anasema niletee Mark.
Yule mmoja tu tulikosana na yeye, mulete kwa sababu yeye ni mtu ambaye ni wa muhimu katika huduma yangu. That means strong people know how to reconcile. Ukiona mtu anasema huyo sitawahi ongea na yeye, you are a weak person. Strong people know how to forgive. Strong people know how to reconcile. Ukiona mtu ambaye walikuwa wamekosana kabisa na wameweza kureconcile, they are strong people. Even strong couples, they can reconcile in marriage. Because when you stay, the longer you stay with a problem, the more God gives you the wisdom to handle it. Maybe you're in a marriage. Maybe mlikuwa wanawake wawili. Nyinyi wote mnasumbuliwa na your husband. Mmoja akasema, wacha niende nikaishi maisha yangu. Yule mwingine akakaa na mume wake. Baadaye ndoa yao ikapona, watoto wakakuwa wakubwa na Mungu akawabariki. Yule mwanamke anaweza kuonekana kama yeye alikuwa smart, lakini sio smart. It's only that she decided to stay with her problem longer. Akavumilia ile shida ya jamii yake mpaka kukawa na njia. Praise the name of the living God. That is how great people behave. They stay with their problem longer. And the longer they stay with their problem, God makes a way for them. Praise the name of the living God. John F. Kennedy, huyu alikuwa rais wa Marekani, alisema we chose to go to the moon this decade. Not because it's easy, but because it's hard. Yeah? You know, there are few people who make hard choices. There are few people who make hard choices. Hard choices ni kumaanisha jambo hili nataka kufanya. Ndio watu wote, ni kama Nabii Agabus anakuja anachukua mshipi wa Paul, anajifunga. Agabus anasema mwenye huu mshipi akienda Jerusalem atashikwa, atapigwa. Paul anasema, kwa nini mnataka kuniweka huzuni? Mimi niko tayari kwenda Jerusalem, na sio tu kupigwa, hata kama nitauawa, I am ready. You know, not many people are ready to make hard choices in a way that you understand the choice I'm making is a hard one. Najua hili jambo najiingiza, nataka kufanya, sio rahisi. That is how successful people behave. Successful people, they make a hard choice. They know the choice is hard, but they make it anyway. They are not great people in the world, only great challenges which ordinary people rise to meet. There are no great people in the world. Tunaweza kufikiria there are great people in the world. No, there are only great challenges in the world. And these great challenges, they wait for ordinary people. Ordinary people who can be able to rise and meet the challenge. When you meet a great challenge, you become great. But you are not born great. It's only that you are just an ordinary people, but you decided to meet a great challenge. Praise the name of the living God. Hallelujah. Hiyo ndio ilifanya Daudi, wanawake wakatokea kwa barabara wakaimba nyimbo kwa sababu ya Daudi. How did he become great? It is because there was a challenge in Israel. All the armies were running away from Goliath. But David put a demand on himself na akasema, huyu Mfilisti ambaye hajatahiriwa atakipata siku ya leo. Na hiyo ikafanya Daudi awe tofauti because he was able to meet a challenge in the whole nation. Praise the name of the living God. There will be challenges in your family. There will be challenges in the nation. There will be challenges everywhere. Can you put a demand in yourself that I am able to meet this challenge? Praise the name of the living God. May God give you the grace to put a demand for more in your life. And that will cause you to rise to your greatness rather than retreating in the face of challenge. Bwana apewe sifa.
Sometimes lives can be difficult, and we may find ourselves facing challenges that might seem bigger than our strength. But as we've heard from Apostle John Kimani Williams, challenges do not have to be the end of your story. God can use different seasons to strengthen your faith and develop our character and prepare us for greater purpose. Whatever you may be going through today, don't give up. Don't allow fear, disappointment, or difficult circumstances to make you lose your faith in God. Keep praying, Keep trusting, keep believing. The same God who has brought us this far is able to carry us through whatever you are facing. If this message has encouraged you, strengthened your faith, or given you hope, please take a moment to subscribe to this channel. By subscribing, you become part of a growing community of believers, and we shall be sharing biblical teachings, powerful sermons, prayers, worship testimonies, and messages designed to strengthen your walk with God. Don't just keep this encouragement to yourself. Share this message with a friend, family member, or someone going through a difficult season. Your simple share could be an encouragement to someone's needs today. And remember to turn on the notification button so that you don't miss our latest messages and teachings. Thank you for watching. Thank you for supporting this ministry. And thank you for being part of this community. Stay strong, keep the faith, keep praying, and keep rising above every challenge through the power of God. God bless you. Don't forget to subscribe.